Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Tegemea Jasel Ngulwa, mimi ni afisa ustawi wa jamii kwenye hospitali ya mkoa wa Dodoma.
Tuambie, zoezi hili linafanyika hapa katika hospitali yako, zoezi ile ambayo inahusisha ugawaji na kliniki kwa watu wenye ualbino. Wewe kama afisa ustawi wa jamii umelipokeaje?
Tumelipokea vizuri kwa kushirikiana na uongozi mzima wa hospitali, tukishirikiana na madaktari wa hospitali ya mkoa wa Dodoma, lakini pia tukishirikiana na wadau ambao ndio Standing Voice. Tumelipokea kwa uzuri kabisa.
Ulikuwepo kuanzia zoezi linapoanza mpaka hivi sasa, ulichokiona, mwitikio upoje?
Mwitikio ni mkubwa sana na jamii yetu imefurahi kwa ujumla, kwa sababu imepata huduma ya matibabu, lakini pia na vifaa tiba ambavyo ni sunscreen pamoja na dawa.
Wito wako?
Wito wangu katika jamii, ninaomba wanajamii au wananchi wote wenye ulemavu wa ngozi wanaposikia kuna kliniki tembezi kama hii wahudhurie kwa wingi ili waweze kuhudumiwa.
Unawaambia nini Standing Voice ambao wamekuwa kila mwaka wakifanya zoezi hili?
Kwanza nawashukuru sana uongozi wa Standing Voice kwa huduma ambayo wamekuwa wakitupatia takriban ndani ya mwaka wanakuja mara mbili. Kwa hiyo tunawaomba wasiendelee kuchoka, waendelee kutupa huduma hii kwa sababu ni huduma nzuri ambayo inawasaidia wananchi wetu.
Kwa majina naitwa Kabara Maganja, mratibu wa huduma za afya shirika la Standing Voice. Leo tuko hapa General Hospital kwa sababu tuna kliniki ya ngozi kwa watu wenye ualbino kwa jiji la Dodoma na baadhi kutoka katika halmashauri ya Chamwino. Kliniki hizi tumezianza tarehe 5 tukianzia na Morogoro, tukazunguka katika halmashauri zote na sasa hivi leo ni kliniki yetu ya mwisho hapa General Hospital. Na kliniki hii kama nilivyosema awali inachukua watu wenye ualbino kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma na sehemu ya halmashauri ya wilaya Chamwino. Kliniki zetu zinaenda vizuri na hii ya leo inaenda vizuri. Tulitarajia kati ya watu 50 na 70, lakini mpaka sasa hivi tuna watu kama 75. Kwa hiyo tumetimiza lengo, japo wengi wamekuja ni wanafunzi pia wapo.
Kwa majina anaitwa Salum Hamisi Salehe almaarufu Kimbwego. Mimi niko hapa kama mwanachama TASI kwa mkoa wa Dodoma, lakini niko hapa kama kiongozi kwa watu wenye ulemavu mkoa wa Dodoma na vyama vya watu wenye ulemavu wa wilaya ya Dodoma mjini. Sisi tumeshukuru, tumealikwa leo hapa na Standing Voice kwa ajili ya kupata huduma zetu ambazo zinastahili katika miili yetu, na kimojawapo huwa wanatusaidia mafuta ili kwa ajili ya kusimamia masuala ya ngozi na vitu mbalimbali kama kofia, miwani. Tunashukuru wao ndo wanatusaidia. Wito wangu na waombea kwanza hao wahusika ambao wanatusaidia sisi kwenye masuala yetu hapa kama watu wenye ualbino, na vile vile tunaomba wengine wajitokeze pale wanapopata taarifa hizi ili kupata check up ya miili yao na kujua nini kinachowasumbua katika miili yao.
Majina naitwa Marcelina John Chua, natokea Zuzu.
Tuambie leo uko hapa kwa lengo gani?
Leo niko hapa kwa ajili ya kupata huduma ya mafuta, kofia, kupewa elimu juu ya mtu mwenye albino.
Tuambie, kwako wewe kuchukua mafuta na kupata kliniki hii ina faida gani?
Kiukweli kwangu mimi ina faida sana kwa sababu nikipata yale mafuta, nikipata kofia, nikipata na miwani inanisaidia kujikinga na jua.
Toka uanze kufuatilia zoezi hili mpaka hivi sasa, changamoto gani ambayo umekutana nayo?
Changamoto niliyokutana nayo kiukweli, siwezi kusema kwamba itakuwa ni mbaya sana au labda ni nzuri sana. Kiukweli mimi sijakutana na changamoto yoyote kwa sababu toka nimeanza kupata hiyo huduma, mafuta ninatumia, kofia navaa, kiukweli inasaidia kujikinga na jua.
Mwaka wangapi sasa?
Huu kama mwaka wa 8 wa 9. Hii huduma bado naendelea kupata.
Unawaambia nini wenye ualbino ambao bado hawana uelewa wanaposikia jambo kama hili?
Mimi nawashauri ndugu zangu wakisikia kwamba leo kwamba wamekuja Dodoma hapa General, wanatakiwa wajitokeze, na pia nawashauri pia hata wazazi ambao wanaoishi na mtu mwenye ualbino wasikate tamaa, wanatakiwa nao pia waje wajifunze ili wajue kwamba wanatakiwa, je, huyu mtu mwenye ualbino natakiwa niishi naye vipi? Nao pia wapewe elimu pia au wazazi ambao wanaishi na watu pia wenye albino, kwa sababu itakuwa ni faida.
Unawaambia nini Standing Voice? Unawaambia nini Standing Voice?
Standing Voice kiukweli nawashukuru sana, ila tunawaomba waendelee kujitahidi, wavumilie, pia watuvumilie sisi watu wenye albino, kwa sababu pia sisi hatupendi tupate changamoto kama hizi, swala la jua nini. Kwa hiyo tu kifupi, wasikate tamaa. Pia hata huko wanapokuja General hapa wasiishie hapa, wajitahidi pia kusogeza huduma zaidi vijijini huko, itasaidia sana, kwa sababu sio watu wote ambao hii taarifa wanaipata inawafikia. Kwa hiyo mimi nawashauri siku wakija kutoa huduma hapa wajitahidi kuwasiliana labda na uongozi hata wa vijiji, ili vijiji nao pia waweze kuwapa taarifa watu wengine.